Kwao waliofungwa na magonjwa mbalimbali ya kisukari, magonjwa ya presha, wapate kufunguliwa kwao. Mtu mmoja aseme amina, mtu mmoja apige kelele, wapate kufunguliwa kwao. Haleluya, haleluya! Wafungwa wapate kufunguliwa kwao, lakini pia akasema vipofu wapate kuona. Anaweza kuwa ni kipofu wa kiroho, mambo ya rohoni hayajui, mambo ya kweli hayajui. Jumapili iliyopita nilikuwa nazungumza, nikazungumza habari ya jinsi wachawi wanavyoharibu kazi ya Mungu, ya jinsi wachawi wanavyoharibu kanisa, na nikasema wasifumbiwe macho. Biblia inasema usimwache mwanamke mchawi akaishi. Ni waharibifu wa ibada, ni waharibifu wa ibada. Roho Mtakatifu akiwepo hapa hawawezi wakawepo hapa. Roho Mtakatifu akiwepo ndani ya ibada, hatutasali pamoja na wao, hatutaimba pamoja na wao, hatutaabudu pamoja na wao. Na kuna siku watajulikana, kuna siku watafahamika, wanaoharibu kanisa, wanaoroga kanisa, wanaoangamiza kanisa, na kuna siku Yesu atadili nao. Jumapili iliyopita nilisema mtu yeyote ambaye anakwenda kanisani lakini maisha yake ya uchawi hajayaacha, anakwenda kukutana Bwana kabla ya mwaka huu kuisha. Bwana anakwenda kukutana wewe kabla ya mwaka haujaisha. Biblia inasema hivi, mtu akiwa ndani ya Kristo, kitabu kile cha Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17, mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita na tazama yamekuwa mapya. Kama mtu alikuwa ni mchawi, anapookoka anakuwa kiumbe kipya, ya kale yanapita, anakuwa kiumbe kipya, anakuwa mtu mpya. Hatutegemei kumwona ni turutubi tena, hatutegemei kumwona ni mwizi tena, hatutegemei kumwona ni mchawi tena, hatutegemei kumwona anakwenda kwa waganga tena, hatutegemei kumwona anaenda kwa washirikina tena, kwa sababu amekuwa kiumbe kipya. Piga Yesu makofi na vigelegele, ameshakuwa kiumbe kipya. Sikiliza, sema ehe. Nilipookoka mwaka wa 97, usifikiri mtu mdogo nimeokoka jana. Umbile lisikusumbue, wala urefu na ufupi usikusumbue. I have long time in Jesus Christ. Niko na muda mrefu ndani ya Yesu. Mwaka wa 97 nimeokoka, up to now, mpaka leo sijakataa na sijawahi kumkana Yesu, na sina mpango wa kumkana Yesu. Kwetu nyumbani, babu mza baba yangu walikuwa ni waganga wa kienyeji. Babu mza baba yangu walikuwa ni waganga kienyeji. Babu mza baba yangu.